Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, endelea kusubscribe YouTube ya Masjid Mtoro Online TV, endelea kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharif Majini International Online TV. Ndugu zangu, leo tumepata bahati kubwa tena kwa mara nyingine, shekhe maarufu kabisa Afrika Mashariki na Kati pamoja na dunia, ambaye amefanya kazi kubwa ya kuutangaza Uislamu ndani ya nchi na nje ya nchi katika nchi yetu ya Tanzania, ambaye huyu si mwingine ni Fadhilatu Shekhe Hilali Shaweji wa Makarani, Kipoozeo, maarufu Shekhe Kipoozeo. Ni shekhe maarufu sana na mawaidha yake yamekuwa ni mawaidha yenye tija ndani ya nchi na nje ya nchi. Hivi karibuni alikuwa katika ziara ya nchi mbalimbali ikiwemo South Africa, nchi za private, ziara za kiprivate South Africa, Omani, Dubai, Rwanda, Burundi. Watu wamekuwa wakimuita kwa ajili ya kuwafanyia mawaidha. Siku hizi watu wamekuwa na tabia, familia kama familia wanajiorganize. Wakishajiorganize wanatafuta mashekhe ambao wanajua kwamba hawa wakija katika familia kututolea mawaidha basi tunajengeka kiimani. Bahati hiyo ameweza kuipata shekhe wetu Kipoozeo. We mkazi ambaye uko London, uko Marekani, uko Holandi, uko Ureno, uko Dubai, uko India, Singapore, Bangladesh na sehemu nyinginezo, mashekhe wetu hao wamefanya kazi kubwa sana ya kuutangaza Uislamu, na mmekuwa mkiwaangalia katika YouTube zenu. Wanahitaji kufika katika sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, vijijini, kwenda kuwahubiria watu. Na nimewaambia kwamba watu wengi Waislamu wamekuwa wakiritadishwa. Leo kuna baadhi ya misikiti akisimama imamu wa msikiti baada ya swala ya Ijumaa kuwahutubia watu kwa mara nyingine, watu wanatoka. Lakini akisimama mtu kama Shekhe Kipoozeo, ikitangazwa tu kwamba Kipoozeo yupo, hakuna hata mtu mmoja anayeweza kutoka msikitini. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye mawaidha yake yana tija kwa umma, yana faida kwa umma, na watu wakimsikiliza wanampenda zaidi, kwamba wanajua kwamba huyu atazipoza nafsi zetu, atazipoza roho zetu. Kuna yale makongamano ya kina mama ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya nchi na nje ya nchi. Sheikh Kipoozeo ni muhimu sana katika kumwalika. Makongamano mengi amehudhuria Omani, makongamano mengi amehudhuria Burundi, Rwanda na sehemu mbalimbali, Zanzibar, katika kuufikisha Uislamu. Ndugu zangu nyinyi ambao mko nje ya nchi na Mungu amekupeni uwezo, amekupeni ikramu ya uwezo, amekupeni ikramu ya fedha, na wasihi sana wakumbukeni hawa mashekhe wetu kwa kuwapigia simu na kuwafariji, walau jiwekee utaratibu mwisho wa mwezi kwamba mimi nitakuwa nampa Sheikh Kipoozeo walau dola 50 walau dola 100, kwa sababu kazi ya Mungu anaofanya ni kubwa. Una gari lako bovu halina kazi, limekaa Uingereza, Holandi na sehemu nyinginezo huko, basi litume huku Tanzania, likija litamsaidia shekhe katika kufanya kazi kubwa ya Mungu. Kama wanamziki wanasaidiwa, wanaitwa, wanaenda nchi mbalimbali, inakuwaje wewe Muislamu ukajenga sadaka tunjalia kwa shekhe ambaye maisha yake yote, umri wake wote ameutumia katika kazi ya Mungu? Utakapomtumia gari akafarijika na akawafariji Waislamu kwa kuwatolea mawaidha mazuri na akawajenga kiimani. We ambaye umempa Sheikh Kipoozeo gari, we ambaye umemjengea nyumba Sheikh Kipoozeo, we ambaye umemnunulia kiwanja Sheikh Kipoozeo, wewe ambaye umemfanyia ihsani ukasema Sheikh Kipoozeo bwana, mimi niko Dubai. Dubai tiketi yake ya ndege haizidi dola 400 300. Hebu njoo Dubai hapa. Ukamwalika Dubai akakaa takriban wiki mbili, ukamfanyia na ihsani ikramu ya kumshonea kanzu mpya walau 10, na shekhe akaweka akili yake vizuri muda wa mapumziko na kukremu mada vizuri za kuwajenga Waislamu. Zile kanzu utakazompa haingii nazo baa, zile kanzu utakazompa haingii nazo sehemu mbaya, atakwenda nazo msikitini na atatoa mawaidha na watu watamwona shekhe yuko nadhifu, amependeza, kwa sababu wewe mtu mmoja ulimuita shekhe Dubai na ukampa ikramu ya kumsaidia. Ndugu zangu, leo Sheikh Kipoozeo amekuja kutuunga mkono baada ya kuona katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii kwamba Sheikh Sharif Majini Atakuwa na sadaka mwezi wa sita atakayoitoa kwa watu takriban 300 wasiojiweza, walemavu, wasiokuwa na macho na wale ambao wanatembea kwa ugumu. Hapa nataka nigusie kitu kimoja kabla sijampa Fadhilatu Sheikh Kipoozeo. Katika nchi yetu hii ya Tanzania, East Africa, tulikuwa na multi-billionaire Reginald Mengi, Reginald Abrahamu Mengi. Huyu mzee nilishapata bahati ya kukutana naye na nilishapata bahati ya kwenda nyumbani kwake Kinondoni, akiwemo marehemu Sheikh Gorogosi. Ilikuwa ni siku ya sikukuu. Marehemu Sheikh Gorogosi akanichukua akanambia, Sheikh Sharif Majini, njoo twende kwa Mengi. Tukaenda nyumbani kwake kwa mzee Mengi. Mzee Mengi kumbuka ni Mkristo. Gorogosi akanichukua tukafika mpaka nyumbani kwake, tukaingia tukakaa sebleni. Yule bwana akaja akatusalimia akatupokea, akasema mimi nimewaita kwa sababu nyinyi mashekhe mnafanya kazi kubwa sana ya Mungu. Kazi mnaofanya nyinyi ni kama kazi pia mnaofanya mimi kwa namna nyingine. Amekuwa na taratibu mzee Mengi kukusanya walemavu wa jamii zote na anafurahi nao. Wengine anawanunulia beskeli za kutembelea, wengine anawanunulia viatu vya magoti, wengine anawanunulia viatu vya mikono. Kumbuka kuna mlemavu anatembea kwa mikono, hata miguu hana. Wengine ni vipofu anawanunulia fimbo, na wengine anawasaidia mambo mpaka mitaji. Akasema kazi zetu zinaendana, ni kazi ambazo zinakuwa kama vile ziko pamoja. Mzee Mengi akatoka akasema, Sheikh Gorogosi, na kukabidhi idi yangu hii. Akatoa milioni 3 akiwa ametukabidhi mimi na Sheikh Gorogosi ambaye ni marehemu. Tukaingia kwenye gari ya Sheikh Gorogosi, akanambia unasemaje Sharif? Nikamwambia mzee Gorogosi, wewe ni shekhe mkubwa, pili ni mwalimu wangu, chukua milioni 2, mimi niachie milioni 1. Akanipa milioni 1, na huyu shekhe namwombea dua, ametangulia mbele za haki na amefanya kazi yake inayostahiki katika dunia. Hapa nagusia kitu gani? Nagusia kwamba katika nchi ya Tanzania tulikuwa na mfano, tuna mifano, na mifano sio lazima ije kwa Waislamu peke yao. Wapo ambao si Waislamu ambao hawa pia mbele za Mwenyezi Mungu wakiijua haki, japo kwamba hakusilimu, huifuata, kwa sababu mambo haya anatakiwa ayafanye mtu mwenye imani, mtu mwenye dini, mtu mwenye takwa, mtu mwenye uchamungu, kwa kuwakumbuka viumbe ambao hawana uwezo hata wao wenyewe wakiachiwa wavuke barabara, hawana uwezo wa kuvuka barabara kwa sababu hawaoni. Kipoozeo shekhe wetu akashikwa na hisia, akasema wallahi, fadhilatu Shekhe Sharif Majini, umefanya kazi kubwa sana kijana wangu, nitakuja kukuunga mkono kwa hili jambo ni kubwa, dunia ijue, ikishindwa kusaidia washindwe wenyewe. Lakini tunashukuru mashekhe wetu hao wametuunga mkono, na akasema mpaka hiyo siku ya mwezi wa sita, kwa sababu vyombo vyote vya habari tutakuwa navyo vya mitandao ya kijamii. Na leo tumepata bahati mashekhe hawa kupatikana kwao ni tabu, na hata hivi hapa na appointment zaidi ya 20, lakini nasema Sheikh Kipoozeo, Mwenyezi Mungu akuweke kwa kazi kubwa uliyoifanya toka miaka ya 80 mpaka leo. Jina lako ndani ya nchi na nje ya nchi ni kubwa sana, hakuna asiyekufahamu, na mchango wako ni mkubwa mno katika Uislamu, haswa katika nchi yetu ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Mimi nilipata bahati kutembea na Sheikh Kipoozeo akiwemo na marehemu Sheikh Omar Bashiri, na ninakumbuka miaka hiyo Sheikh Kipoozeo alikuwa akimsomesha Sheikh Omar Bashiri anapokuwa katika ziara zake mbalimbali anazotembea. Na hapa Dar es Salaam sisi vijana wake tulikuwa tukitembea sana na rafiki yangu mmoja anaitwa Godi Godi. Kwa hivyo huyu sisi ni mzee wetu, tunapomuomba katika mambo ya kheri huwa anayakimbilia haraka zaidi. Karibu sana Sheikh Kipoozeo, dunia inakuangalia, Tanzania inakuangalia, Waislamu wanakuangalia, wasiokuwa Waislamu wanakuangalia. Nini fadhila za kumsaidia mtu asiyekuwa na uwezo wa kukipata kile ambacho wewe una uwezo wa kukipata? Karibu.
Mashaallah, asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wahdahu wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa labda tu nimpongeze Sharif Majini Kwa kuweza kupata hamasa na fikra hiyo ya kusaidia wanyonge wa Allah. Kwa kweli ni jambo kubwa, yani jambo ambalo tukilielezea faida zake, hata kesho tutafika, hata robo hatujafika kuzitaja fadhila za kuwasaidia wanyonge wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu na wasio kwa Waislamu, lazima tutambue kwamba Mwenyezi Mungu anafanya vitu kwa mitihani, yani anawapa mitihani watu kwa ulemavu wa macho, ulemavu wa mikono, ulemavu wa miguu. Hii ni mitihani anatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapima wale ambao hawana ulemavu. Sasa ukijiona wewe umekamilika viungo na mwenzio kapungukiwa viungo vyake, kisha ukawa unampuuza, basi ndio unajipuuza wewe mwenyewe. Duniani Mungu atakupa mtihani, akhera atakutia katika jahannam, wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde na wazazi wetu na vizazi vyetu na moto wa jahannam.
Amin.
Ndugu zangu, wanyonge wa Allah kuwasaidia ni kitu muhimu sana. Tena as-sadaqatu tajlibu al-arzaq, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sadaka inavuta riziki. Yani riziki hata ikiwa mbali, ukiwa na kawaida ya kutoa sadaka, basi unaivuta ile riziki ije kwa karibu. Hupotezi ukitoa. Ukitoa ndo unazidisha neema. Allah anakuzidishia neema duniani na akhera. Duniani watu watakuombea Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakufariji, atakufanyia wepesi mambo yako duniani, na huko tunakokwenda akhera utapokelewa kwa vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu amzidishie ndugu yetu Sharif Majini hapa duniani amweke vizuri, na huko tunakokwenda akhera ampokee vizuri, kwa sababu si jambo dogo kuweza kuwafikiria wanyonge wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin. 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 Amin.
Mtu akipoteza macho, akipoteza miguu, akipoteza mikono, ni mtu wa kuhurumiwa kweli kweli, wala si mtu wa kupuuzwa. Ndiyo maana wale wenzetu Waislamu wenzetu kule Uarabuni wanawapenda sana wanyonge wa Allah kama hao na kuwasaidia, na sisi tunatakiwa tufanye juhudi za kila aina katika kuwasaidia watu hao, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee mambo yetu ya dunia na akhera. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mitihani mingi. We fikiria kama wewe ungekuwa huna miguu. Hebu vuta picha, kama wewe ndo ungekuwa hauna miguu ungejisikia vipi? Au wewe ungekuwa huna macho ungejisikia vipi? Ila mwanadamu alivyo, yani kikimtoka kitu ndo anakijua thamani yake, lakini akiwa nacho anaona kama hakina thamani yoyote. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mtazifanyia hisabu neema za Mwenyezi Mungu alizokupeni hamzimalizi. Yani hizi neema za viungo tu alizotupa Mwenyezi Mungu, masikio, macho, midomo, miguu, mikono, vyote vikawa vinafanya kazi, ni neema kubwa mno. Lakini mwanadamu yeye anajua neema ni pesa tu, lakini hivyo vitu vingine vyote anaona kama ni upuuzi. Ila kikimpotea kimoja tu katika hivyo, ndo atakumbuka kama hii ilikuwa ni neema kubwa. Basi ndugu zangu, kushukuru kuko namna mbili. Kushukuru kuko kwa kusema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu, hiyo ni kushukuru. Lakini kushukuru kwa mara ya pili ni kufanya wema kwa wanyonge wa Mwenyezi Mungu. Wale Waislamu, Qarun aliwaita katika magodauni yake, akawaonyesha zile neema alizonazo, kisha akawaambia innama Utituhu ala ilmin indi, hakika hizi neema zote nimepewa mimi kwa ilmu yangu nilionayo, sio kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa ilmu yangu nilionayo. Basi wale jamaa wanyonge wa Allah walimwambia, ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi alfasada fil ard inna Allaha la yuhibbu almufsidin. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia wema. Mwenyezi Mungu ana watu wengi, lakini hakuwaneemesha kama alivyokuneemesha wewe Qarun. Basi wewe wafanyie wema wanyonge wa Allah kama Mwenyezi Mungu alivyokuchagua wewe akakufanyia wema akakukirimu hizo mali. Wala tabghi alfasada fil ard, wala usitake kuleta uharibifu katika nchi, katika ardhi. Inna Allaha la yuhibbu almufsidin, hakika ya Mwenyezi Mungu hawapendi watu waharibifu. Wamemweleza maneno yale, yani ilikuwa kama vile wamechukua gitaa wanapiga mbele ya mbuzi. Qarun hakuelewa chochote, akazidi kutakabbar, akawaambia innama utituhu ala ilmin indi, hakika hizi neema zote mnazoziona nimezipata mimi kwa ilmu yangu nilionayo, si Mungu kanipa. Basi usiku wa siku ile ile Sheikh Ahmad Muhammad Ahmad al-Mahli al-Ma'ruf bil-Jamal katika Futuhatul Ilahiyya Tawdihul Jalalaini juzuu ya 3 anaeleza kwamba siku ile ile usiku wake, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, Mwenyezi Mungu akamdidimiza ardhini na jumba lake na mali zake zote chini ya ardhi, flat, flat kabisa. Hakuna jumba la Qarun, hakuna mali za Qarun, zote zimedidimia na yeye mwenyewe kaangamia ardhini. Watu wanakuja wale ambao jana yake walitamani, wakasema laula amanna Allahu alaina la khasafa bina, Mwenyezi Mungu angetuneemesha kama Qarun na sisi angetuangamiza, bora hivi hivi ambavyo sisi hatuna kitu. Lakini jana yake walimsifia wakasema innahu ladhu hadhin adhim, hakika huyu ana hadhi kubwa, ana heshima kubwa duniani, ana neema nyingi. Lakini kwa ujeuri wake Qarun, Mwenyezi Mungu alimdidimiza ardhini na mali zake zote chini ya ardhi. Huyu bwana alineemeka. Inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa, zile funguo za kufungulia store za Qarun zilikuwa zinabebwa na watu wenye nguvu, watu wanane wanabeba funguo moja, wanashindwa kubeba. Hii ni hikima tu, sio funguo. Yaani maana yake alikuwa na mali nyingi, hakuna ufunguo mkubwa ukashindwa kubebwa na watu. Hapa kinachokusudiwa ni kwamba neema zake zilikuwa si za kawaida. Mungu alimneemesha kwelikweli Qarun, lakini akamdidimiza ardhini. Halafu baadaye wale wale waliomtamani jana leo wakasema bora hivi nilivyo mie bora. Kwa hiyo mwanadamu akishaona balaa ndo anastuka, kama vile kifo. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katuachia mawaidha mawili, wawaidhi wawili, waidhun samitun wa waidhun natiq. Kuna muwaidhi wa kwanza anaongea, muwaidhi wa pili kanyamaza. Maswahaba walipomuuliza mani samit wa mani natiq ya Rasulullah, huyu alionyamaza ni yupi na anayeongea ni yupi? Akasema amma alwaidhu natiqu fahuwa alquran, muwaidhi anayeongea ni Quran. Inaposomwa na kutafsiriwa watu wanaelewa Mungu anasema nini. Amma alwaidhu samitu, ama huyu muwaidhi aliyenyamaza, fahuwa almaut, ni kifo. Kikitokea ndo watu wanastuka. Tena wengine wanajisahau hata kule mazikoni, wakifika wanazungumzia vitu vya ajabu ajabu, washajisahau. Pale pale tukikitokea kifo wanakumbuka, kikishamalizika wakishazika washasahau, wanarudia yao yale yale. Mwenyezi Mungu atuhifadhi.
Amin.
Kwa hiyo ndugu zangu, hizi neema ambazo Mwenyezi Mungu katujalia sisi hapa ulimwenguni tuzitoe kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu atatulipa.
Mwenyezi Mungu ana malipo makubwa sana, hayana mfano wake. Kwa hiyo wewe unaweza kuona umefanya kitu kidogo sana, kwa Mwenyezi Mungu kikawa kikubwa mno. Ndo sawa sawa na yule jamaa alipokuwa katika sakratul maut. Vitabu vingi vimeandika yuko katika sakra, watu wanamtamkia la ilaha illa Allah. Manake pale unatakiwa umtamkie mtu, sio umtamkishe. Kumtamkisha ni kumwambia sema la ilaha illa Allah, qul la ilaha illa Allah. Lakini kumtamkia ni wewe kutamka tena kwa sauti ya upole, la ilaha illa Allah. Pengine anaweza akaidaka ile kauli ikawa ndiyo kauli yake ya mwisho, Mwenyezi Mungu akamfanya ni mmoja katika watu watakaoingia katika Jannatul Firdaus. Kwa hivyo la ilaha illa Allah ndo tamko zuri la kulitamka, alafu mtu akafariki, anakuwa yuko kwenye nusura ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu tutamke la ilaha illa Allah wakati wa kutolewa roho zetu. Kwa hiyo wanamtamkia la ilaha illa Allah, yeye anatamka maneno mengine. Neno la kwanza anasema laitahu kana kamila. Walistaajabu wale, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, huyu mtu tunamtamkia la ilaha illa Allah, yeye anasema laitahu kana kamilan, afadhali ingekuwa imekamilika. Kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maelekezo akasema, huyo alimpa kipande cha mkate maskini. Kamkuta mtu ana njaa ya siku tatu, alikuwa na kipande chake cha mkate akampa yule maskini, akala akashiba. Basi alivyoonyeshwa, manake katika sakra pale, ukiwa katika sakratul maut unaonyeshwa neema alizokuandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishatoka pale uziingie hizo neema. Sasa akaonyeshwa namna neema alizomwandalia Mwenyezi Mungu, majumba matofali yake ya dhahabu, mengine majumba matofali yake fedha, majumba ya kifahari ya ghorofa. Akastaajabu sana yule, Mungu kanipa majumba haya yote kwa amali gani? Akaambiwa ni kile kipande cha mkate ulichompa yule maskini. Basi yule bwana anatamkiwa la ilaha illa Allah kama vile hasikii, anasema laitahu kana kamila, afadhali ule mkate ungekuwa umekamilika, pengine ningepata majumba ya ghorofa mengi zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona kitu kidogo sana umekifanya kwa Mwenyezi Mungu kikawa kikubwa mno, kama hivi ambavyo Sharif Majini anataka kuwakirimu wanyonge wa Allah, wale walemavu, kwa kuwakirimu vyakula na vitu mbalimbali. Yeye anaweza kuona katika nafsi yake kama ni kitu kidogo tu au cha kawaida, lakini kwa Mwenyezi Mungu malipo yake si kawaida, makubwa mno. Kwa hiyo huu ni mfano, sisi sote tunatakiwa tufanye juhudi ya kuwasaidia hawa watu wanyonge wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bas mara ya pili wanamtamkia tena la ilaha illa Allah, anasema neno jingine, anasema laitahu kana baida, afadhali kungekuwa mbali. La ilaha illa Allah na afadhali kungekuwa mbali, vitu viwili tofauti. Wakastaajabu wale kuuliza, wakaambiwa huyo alikuwa amemsindikiza kipofu msikitini kwenda kumsujudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alipoonyeshwa yale malipo na wale malaika, akatamani kungekuwa mbali kule msikitini alikomsindikiza yule kipofu. Mwisho anatamkiwa tena la ilaha illallah kwa mara ya tatu, anasema laitahu kana jadida, afadhali ingekuwa mpya. Wakastaajabu wale kuuliza, wakajibiwa laitahu kana jadidan, afadhali ingekuwa mpya. Ile ilikuwa ni nguo, yani koti. Alimkuta mtu kiwete anatetemeka kwa baridi, akamfunika koti lake la zamani, lakini sasa anasema yale malipo aliyoyaona, akasema afadhali lile koti lingekuwa jipya, mimi ningepata malipo makubwa zaidi kuliko haya. Kwa hiyo ndugu zangu, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, Mtume anasema usidharau jambo jema Hata kama likiwa dogo, kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa tu, linakuzwa. Malipo ya Mwenyezi Mungu si ya kawaida. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwasapoti watu wanaofanya khairati kama hizi, almuradi na sisi Mwenyezi Mungu apate kutuingiza katika malipo, kwa sababu man aana ala ma'siya walau bishatari alkalima kan lahu sharikan fihi. Hata katika maasi ukisaidia japo kwa kipande tu cha neno, basi na wewe unaandikwa kuwa umeshiriki. Mfano mtu anakuuliza wapi hapa ba iko wapi hapa, ukasema basi hiyo hapo hiyo, basi kwa kusema vile tu na wewe unahesabiwa umeshiriki katika ulevi. Kwa hiyo jambo lolote la kheri unaposhiriki, na wewe unaandikiwa malipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye malipo makubwa kabisa, na kwa Mwenyezi Mungu halipotei jambo. Inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hapotezi, kwa hakika Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya wanaofanya wema. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, watu kama hawa Sharif Majini na wengine wakiwa wanafanya mambo ya kheri, tuwasapoti kwa njia moja au nyingine, hata kwa kumwambia jazakallahu khairan, Mwenyezi Mungu akulipe, pia inafaa, na wewe utaandikiwa malipo. Lakini watu wengine wasiopenda kheri lazima wataleta kejeli, wataleta maneno ya ajabu ajabu. Basi mtu afanye jambo gani mpaka wewe umsapoti? Lazima tuwasapoti watu wanaofanya mambo ya kheri ili Mwenyezi Mungu apate kutulipa. Ndugu zangu, mambo ya kheri yako mengi, hasa haya mambo ya kutoa. Haya kutoa, watu wa kidunia kutoa kitu kumpa mtu, wanaona kama wanatoa uhai wao. Watu wengine duniani hapa wanaona kama ndio ishafika. Kwa hiyo mtu akiwa anatoa kitu kumpa mtu, huyo mtu umhesabu kuwa ni mcha Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, hakuna hata mtu mmoja mwenye neema ikawa inamtosha. Hakuna mtu anatosheka kwa neema. Tunaye hapa mzee wetu Sheikh Said bin Salim Bakhresa, mashaallah, ana neema nyingi, lakini bado ana miradi anaendeleza. Maana yake ni kwamba hakuna anayetosheka. Maneno hayo kazungumza Mungu mwenyewe, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, hakuna hata mtu mmoja mwenye neema ikawa inamtosheleza, illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la. Ukiona anatoa ujue anatafuta radhi za Mola wake mtukufu. Wala saufa yarda, na Mwenyezi Mungu atamlipa huyo mtu mpaka ataridhika au atatosheka. Kwa hiyo hakuna kitu kinaenda hivi hivi. Kila kitu Mwenyezi Mungu anakihesabu na atakilipa. Mwenyezi Mungu amjalie Sharif Majini pamoja na Waislamu wote wanaofanya kama anavyofanya yeye.
Amin.
Na atuweke vizuri hapa duniani na huko tunakokwenda akhera akatupokee vizuri zaidi. Bila ya kutawilisha muda na maneno mengi, kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Fadilatu Shekhe Hilali Shaweji Kipoozeo, tumejifunza mambo makubwa manne au matano. Jambo la kwanza tumejifunza laitahu kana kamilan, laitahu kana baidan, laitahu kana jadidan. Mambo matatu haya yana ibra kubwa sana kwetu sisi Waislamu. Lakini jambo la pili tumejifunza Karuni alivyokuwa na mali zikampelekea mpaka kukufuru. Tumejifunza ni jinsi gani Mwenyezi Mungu akamdidimisha na mali zake. Lakini tumejifunza kwa kauli ambayo shekhe ametupa kwamba sadaka ukaribisha neema au ukaribisha riziki. Neno hili nimelishika kwamba sadaka ukaribisha riziki. Ametupa ibra kubwa sana. Hata uwe bilionea vipi, hakuna anayetosheka.
Naam.
Na ukimwona ambaye ana kingi anatoa, basi jua anatoa kutafuta fadhila Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya maneno tuyashike, ni mawaidha makubwa sana. Sheikh Kipoozeo, ulamau mkubwa huyu, mwanachuoni mkubwa sana Afrika Mashariki na Kati, akiwa ametokea kusini mwa Tanzania, ametupa maneno mazito sana. Ndugu yangu Muislamu, kilichobaki endelea kuchangia katika namba zetu za M-Pesa, Tigo Pesa. Tunapokea pesa yoyote, una uwezo wa kuleta vibaba vya mchele, vibaba vya vyakula, tunakukaribisha. Jambo hili ni letu, hii ni dua maalum ya kuwafanyia ndugu zetu ikram, ili na wao waweze kufurahi. Wakishukuru basi Mwenyezi Mungu na sisi anatuzidishia. Umeelewa eh? Kwa hivyo inshallah Sheikh Kipoozeo Mwenyezi Mungu amweke. Waislamu mkumbukeni sana, kama nilivyozungumza, una chochote mkumbuke Sheikh, mawaidha mazito haya. Mawaidha haya kama umekaa na familia yako ndani, Sheikh akawa anayatoa na Mwenyezi Mungu amempa lafdhi yenyewe ile ya kumfanya mtu anashawishika katika kumsikiliza. Endelea kusubscribe YouTube ya Masjid Mtoro Online TV, Sheikh Sharif Majini Online TV. Alamsiki, wakati kama huu, saa kama hii, mwezi wa 6 tutakutana inshallah katika kugawa hizo sadaka. Asante Sheikh.
Asante.
Shukrani.